Assalamu alaikum guys. Watu wengi wamenifuata DM kuniuliza nafanya vipi muhogo wangu unakolea nazi, na mnayoona kama hapo muhogo umekolea nazi shata shata, wasikia. Kwa hiyo mi kuna nazi zangu kama ni mbili kama ni tatu. Nikishachuja nazi yangu, nishawahi kufanya video, ukiingia on this page, kwa hii page yangu utaona vile nakamua nazi yangu. Hiyo ni pilipili yangu ya organic nimetia hapo kando guys. Muona muhogo umeiva mlaini, mashallah, na ukolea nazi rigi rigi. Kisha kuna nazi yangu shatoa tui zito natia ndani ya kisufuria changu kama hivyo, na koroga tui langu mpaka linaposhikana, siachilii mkono. Wengine wasema waweza kuachilia nini, wajua kila mtu na upishi wake na kila mtu mwenyewe ajua vile amejifunza upishi. Hapo tui langu muona lishashikana vizuri, laendelea kushikana. Wasikia, unaacha tui lako linatokota vizuri mpaka linashikana. Hilo ni tui peke yake. Sawa guys, unakoroga, usiachilie mkono. Mimi kwangu usiachilie mkono kivyangu, but wengine wasema oh, hata ukiachilia mkono halina neno, haliwezi kukatika, lakini mimi nishazoea yani kukoroga yani, wasikia, na kila mtu ajua na mafunzo yake. Hapo tui langu mwaliona la tokota sasa, mwaliona vile lilikuwa zito zito tui. Hapo nilikuwa nimekuna nazi zangu tatu nadhani, tatu tu, naliacha linatokota vizuri, ndo hata likikaa likipoa linavutana, linakuwa na uzito fulani. Mwaona uzito wake, mwaona vile nainua huo upawa wangu nikiwaonesha. Haya, muhogo wako ukishaeka ile nazi ya pili ile nyepesi, sasa wanyunyiza tui lako, wauacha uwe na maji kidogo chini, yani ndio ukiweka ile tui juu linafanya kama uzito fulani. Sasa mwaona hapo nanyunyiza tui langu, nanyunyiza, na hakikisha muhogo wangu kila sehemu unapata tui, unaingia tui. Sasa likitokota ile tui ikienda chini inatokota na yale maji ya nazi ya pili yale yaliyobakia kidogo chini. Sasa inafanya kama uzito fulani yani. Unaweka tui lako, unahakikisha kila sehemu unatia tui lako, yani muhogo wote unaukava na tui. Wasikia hapo, naliacha kwanza litokote kidogo, ndio litokote, yani ile tui lituingie paka chini. Nanyunyiza tena tui, umeona hapo, nanyunyiza tena, nanyunyiza kila mahali kwenye tundu, kwenye tu muhogo ambao uko hujapata tui, nahakikisha naeka vizuri. Mashallah muhogo, na ukipata muhogo mlaini utafurahi. Wasikia, na muhogo wako kwanza uchemshe.